Sisi kama waratibu wenza wa tunzo za Waswahili ambao sisi tumetoa hii tunzo ya hadithi fupi ya mwaka 2019, tunatoa shukurani kwa watu walioshiriki katika kuandika hadithi, lakini kwa watu washindi waliopata tuliwatunuku tunzo leo. Kuna washiriki kutoka Bunda, kuna washiriki kutoka Shinyanga, kuna watu waliotoka Iringa, kuna watu waliotoka Tanga na wamekuja hapa Morogoro. Lakini pia tunatoa neno la shumbe kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Bi Juliana Shonza. Kwa hakika kuja kuungana na Culture Link Africa Limited kutoa tunzo ya heshima ya ushindani katika fasihi ya Kiswahili, lakini ikijikita katika hadithi fupi ni jambo la namna yake. Shukurani hii inakuja kwa sababu yeye ana mambo mengi. Kwa mfano leo tarehe 24 Machi kuna timu ya taifa inacheza usiku, lakini amekuja hapa na amekimbia haraka kuwahi timu ya taifa. Kwa hivyo tunadhani kwamba huu ni mwanzo mzuri sana. Tunashukuru kwa sababu serikali imetuunga mkono na tunadhani tunaweza kufanya vizuri zaidi kushirikiana na serikali na wadau wengine na taasisi za kiraia na vyombo vya habari vimeunga mkono jitihada hizi kubwa. Kwa hiyo kwa kweli kwa ujumla wake mimi niko hapa, najua wenzangu wamezungumza mambo mengi, mimi nipo hapa kutoa shukurani zangu za dhati, na mwakani kama ambavyo tumeungana mkono mwaka huu, bila shaka tukiwa hai na afya tutafanya kazi hii ikiwa nzuri zaidi, ikiwa bora zaidi. Tumejifunza makosa yetu, tutafanya tathmini yale mahali ambapo kuna upungufu tutatoa upungufu huo kwa kazi iwe nzuri zaidi mwakani. Kwa hivyo kwa ujumla ninakushukuruni ninyi wa Tanzania kwa kuunga mkono na watu wote waliounga mkono tunzo hii ya hadithi fupi ya mwaka huu 2019, na mwakani tunzo hii rasmi itajulikana kama tunzo ya hadithi fupi ya heshima ya Wallah bin Wallah. Huyu ni mwenzetu kutoka kule Kenya ambaye amekubali kutoa ufadhili wa tunzo hii. Asante.
Tunazungumzia kuhusu tuzo za hadithi fupi. Ni kitu kizuri na ni kitu kikubwa ambacho kinakuja kwa ajili ya kuhamasisha waandishi sasa wajione kama nao wana nafasi ya pekee. Sio ni kitu ambacho vile vile ni kitu ambacho kinaweza kuleta chachu na msukumo mkubwa kwa watu ambao wanaandika hizi hadithi fupi. Unajua hadithi fupi zinafundisha kwa muda mchache sana na vile vile zina uwezo wa kufikisha ujumbe kwa kipindi kifupi. Na hizi zimeanza kwa wakubwa kipindi hiki. Nadhani mwakani sasa tutaenda kwa watoto na mashuleni kabisa, ili watu waandike kile ambacho wao wenyewe wanakiamini na vile vile kilete tija katika taifa. Unajua uandishi ni kitu pekee ambacho kina tija katika taifa kuliko kitu kingine chochote, kama utafuatilia kwa umakini. Kwa sababu hata tunavyopeleka watoto shuleni, maana yake wakasome maandishi kisha wakachukua maarifa machache ambayo wataambukizana kupitia darasa waliopo ili wapate kuishi nayo katika maisha ya kawaida. Nimependa, nimeona kwamba watu wameandika na watu wamepewa tuzo kutokana na zilizoandikwa zote ni za Kiswahili. Kwa sababu ujue tukiandika Kiswahili katika mtindo wa Kiswahili, kokote kutakapokwenda kama mtu atahitaji kuelewa basi atatafasiri. Kwa hiyo nikiwa kama balozi na wahamasisha wengine na ambao wanataka kuandika basi wasikate tamaa, waendelee kuandika. Na nitafurahi sana kama wataandika katika mtindo wa Kiswahili kwa sababu Kiswahili kinakuwa siku hadi siku.